Asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristu. Niko Bukoba hapa kweli? Nauliza niko Bukoba? Anakotokea Kardinali Rugambwa ndio hapa? Eh? Anakotokea mtekaji mkuu Burwani ndio hapa jamani? Nauliza tu. Hapa ndiko wasomi wa kwanza kwanza ndio hapa? Wanaofundishwa na Nape kuiba uchaguzi jamani ndio huku? Nauliza. Si mnijibu? Nauliza, nimefika Kagera mkoa wa pili kwa umaskini ndio hapa? Ingawa ni matajiri wa kahawa na migomba na ndizi ndio hapa? Sijaelewa. Taelewana mwishoni. Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, Katibu Mkuu, wajumbe wa kamati kuu, Mainyila rafiki yangu mwenyekiti wa vijana wajanja Tanzania, Dr. Slaa baba yangu na viongozi wengine wote wa mkoa na kanda pamoja na majimbo, mimi naombea kwa Mungu, songeni mbele, msikate tamaa, Bwana yuko nanyi. Na maneno tu machache ya kusema jioni ya leo. Haya maneno ni maneno ya kutia moyo, ni maneno ya uhakika ambayo nataka niyasome mbele yenu, msije mkasema nimevaa kola hata Bible sijui. Naijua. Kitabu cha Hesabu sura 23 mstari wa 11 imeandikwa, Balaki akamwambia Balaam, umenitenda nini? Nimekuleta ili uwalaani adui zangu, na badala yake tazama umewabariki kabisa kabisa. Maneno ya mfalme wa zamani aliyekuwa anazuia taifa la Israeli kutoka nchi ya utumwa kwenda nchi ya maziwa na asali. Alipoona jamaa wanamtiti, jamaa hawakati tamaa, jamaa wanasonga mbele, akamkodi mchawi mmoja aitwaye Balaam ili aje walaani Israeli washindwe kuendelea na safari yao. Sasa alipokodiwa akaja kuwalaani, badala ya kuwalaani yeye akawabariki, na jamaa wakasonga mbele wakafika salama. Nataka niseme maneno machache kuwatia moyo Chadema. Nianze kwa kusema Chadema ni kama wana wa Israeli, wanawatoa Tanzania nchi ya utumwa, wanawapeleka kwenye maziwa na asali. Na hawa Chadema ni mpango wa Mungu. Bila kumuunya maneno, nimejiridhisha kwenye maono yangu, CCM ni mpango wa shetani. Wachagueni mpango wa Mungu au mpango wa shetani. Wangapi wanampenda Mungu hapa? Wanampenda Mungu mikono juu. Sione hata mmoja wa shetani, hata mmoja hapa. Nani anaunga mkono jamaa hawa? Unamungaje mkono mtu muuaji, mtekaji, msulumaji? Haiwezekani. Nataka niseme hivi, sikiliza nikwambie kitu. Chadema haiwezi kuzuiliwa na chochote. Haiwezi kuzuiliwa na mtu yeyote. Chadema ni mpango wa Mungu. Dhamira yao ni njema ya kuwasaidia watu. Dhamira yao ni njema ya kuwapigania watu, na dhamiri hiyo ni dhamiri ya Mungu. Wanachokipigania Chadema ndicho ambacho Mungu anakipigania. Mungu anapenda watu wapate haki, watu wasiuawe, watu wasiibe, watu wasiseme uongo. Sasa kwa sababu Chadema ni mpango wa Mungu, ukijaribu kuzuia Chadema utaumia, utaharibikiwa. Wamuulize Ogu wa Bashani alipozuia wana wa Israeli aliendaga wapi? Na Chadema naweza kusema tumekaribia kufika. Wana wa Israeli walikuwa na Musa, sio? Walipompata Yoshua muda mfupi sana wakaingia Kanaani. Ukijaribu kumkamata Lissu Joshua kizazi hiki, ukimkamata unamwongezea umaarufu.
Ukimweka ndani anazidi kupendwa na watu, ukimweka ndani anazidi kuungwa mkono, sio? Yaani ukimweka ndani unaumia, ukimweka nje. Na mimi nawaombea Chadema, msonge mbele, msikate tamaa. Bwana atakuwa na ninyi, mtafika salama. Mkono wa Mungu uko nyuma yenu, na viongozi wangu songeni mbele, Mungu atawalinda kwa mkono wake. Watakuja kwa njia moja, watakimbia kwa njia saba. Mungu awabariki sana. Asante.